Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wapendwa wana wa Mungu wenye tuko safari moja. Kwa siku ya leo nataka niwashauri na niwatie moyo. Sana sana wale wanaona wanateseka sana, au wale wanaona wameteswa sana, wale wanaofanya mambo yao haendi sawa. Ndugu zangu wapendwa wana wa Mungu, najua kuna wengi wameteseka kwa ugonjwa, kuna wengine wameteseka na umasikini, kuna wengine wameteseka kwa kukosa kile wanachokihitaji ndani ya mioyo yao. Lakini fungua sikio unisikilize kwa makini. Mimi Prophet James Ndayishimiye nimekuja niwashauri na watie moyo. Jambo la kwanza, kuna ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru. Wa ulimwengu wa giza wanajaribu kuangamiza wa ulimwengu wa nuru, lakini haitowezekana. Wa ulimwengu wa nuru sisi tunakemea, sisi hatutaki kuwaangamiza, sisi tunakemea, tunamlilia Mungu aliye juu mbinguni, tunamlilia Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa viko hivi, ulimwengu wa giza ndio kuna watu wengi kuliko ulimwengu wa nuru, na ulimwengu wa giza haujabarikiwa. Ulimwengu wa giza sio matajiri, ni maskini. Nitawaeleza kwa nini nimesema hivyo. Ulimwengu wa nuru ndo unabariki, ndo wamebarikiwa. Sasa ulimwengu wa giza unatumia nguvu nyingi za kuja kuibia wa ulimwengu wa nuru. Ulimwengu wa giza wanajaribu mara nyingi kuja kuibia. Sasa wewe mtazamaji unaonitazama, wewe uliosumbuliwa na ugonjwa, wewe uliosumbuliwa na matatizo, wewe unaenda kila sehemu unakosa suluhisho. Unajua kwa nini unapitia maugonjwa? Kwa nini unapitia changamoto? Ni kwa sababu wale wanayekusumbua umewazidi, umewashinda wale. Ndugu zangu wapendwa wana wa Mungu, ukiona hadi leo unapumua, ni matajiri mangapi wamekufa? Ni matajiri wangapi wameshakutangulia, wanaitwa marehemu, wakati wao hawakufa kwa ugonjwa. Unasikia amelala amekufa, mara amegongwa, mara amekuwa hivi, lakini wewe ndio wamekutupia maugonjwa, lakini hadi leo unapumua. Ni kwa neema ya Mungu aliye juu mbinguni, ni kwa uwezo wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa ndugu zangu wapendwa wana wa Mungu, wenye tuko safari moja, wewe umewashinda maadui zako kwa maombi, umewashinda maadui zako kwa imani, umewashinda maadui zako kwa kuwakemea. Sisi tunawakemea maadui, sisi tunawakemea. Wao wanatapatapa kwa kutumia nguvu za giza, mara waje wa usiwaone, waje kuteza usiwaone, lakini sisi tunawakemea jua linawaka usiku kucha, tunawakemea hadharani. Lakini wao kwa sababu ni punguani, wao hawana akili, wanatumia hela nyingi eti wakuangamize, lakini hela wanazotumia hujua ya kwamba zinaenda bure. Sasa watazamaji wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, nazungumza hivi, wenye giza wananiona, ulimwengu wa giza unanijua, ulimwengu wa nuru unanijua. Sasa wa ulimwengu wa giza hata mimi wamejaribu. Nitawatolea mfano sana. Mama yangu au familia yangu iliyonitenga, kipindi wananitesa walifurahia sana, lakini tunavyozungumza sasa hivi wao wanateseka sana na waonea huruma sana. Sasa na wewe adui yako mwambie hivi, ulinitesa na wewe atakaye kukuta, angalia kwanza, kwa nini umejaribu kunitesa hadi leo naenda kupumua. Wanaoteseka sio wewe, wanaoteseka ni wale wanakutesa. Kwa sababu vile wanavyotumia kukutesa ndio vitawatesa wao. Sisi tunawatesa kwa maombi, haleluya. Tunawatesa kwa kuwakemea, tunawatesa kwa imani tulizonazo, tunawakemea. Wao wanatumia magharama nyingi ya hela, ya fedha, kununua uchawi, kwenda kwa waganga wa kienyeji, kushirikiana usiku kucha, wanakuja wamejificha eti wasionekane. Lakini sisi wenye nuru, sisi wa ulimwengu wa nuru na wale wenye nuru, wenye ulimwengu wa giza, unajua maji na moto havionani. Wao wanatumia nguvu za giza, sisi tunatumia neno, sisi tunatumia imani, sisi tunatumia kukemea, tunatumia kushukuru. Sasa na wewe uliojaribiwa, uliopitia changamoto nyingi, waambie ninyi maadui Mnavyonitesa, mnajitesa wenyewe. Ninyi mnatumia nguvu nyingi, mnatumia hela nyingi, eti mniangamize, hadi leo napumua. Sasa wapendwa wana wa Mungu aliye hai, ukilala ukiamka, mshukuru Mungu. Ukilala ukiamka, mshukuru Mungu. Maadui zako lengo lao ni kukuangamiza. Sasa wale wanateseka wanavyoona unazidi kupumua. Kama mimi hapo Prophet James Ndayishimiye, maadui nilionao ni wengi, walionizunguka ni wengi, lakini usiku kucha nimeamini Mungu aliye juu mbinguni ya kwamba hawatoniweza hata siku moja. Ndio maana nawashauri usiku kucha, kwa sababu nimelindwa. Nimezungukwa na maadui, lakini nimelindwa na jeshi la Mungu aliye juu mbinguni. Na wewe uliyesumbuliwa, unapitia matatizo, umelindwa hata kama wanakujaribu. Baba yangu, mama yangu, kaka yangu, mdogo wangu, dada yangu, mahali mlipo, simama imara. Umewazidi wale wanaokujaribu, umewashinda tena, kwa sababu naenda kupumua. Wao usiku kucha wanatapatapa, kwa sababu kipindi mama yangu nimeona wamemwendea wakamwambia, kijana wako anatuharibia mambo yetu, anatuharibia vitu vyetu, muondoe. Lakini mama alishindwa kuniondoa. Wasikudanganya kwamba eti mzazi ana uwezo wa kuondoa. Kuna siku moja kuna baadhi ya watu waliniambia kwamba hey, umesema mama yako ni mchawi, angekuua, angeniua. Amejaribu, ameshindwa. Ninyi hamna uwezo wa kulinda watoto. Tunalindwa na Mungu aliye juu mbinguni. Wewe usimwambie mtoto. Kuna msemo wa wazazi wanatumia ya kwamba usipokubaliana mimi, kuna andiko wanatumia eti watoto heshimu wazazi wenu, lakini ukisoma chini panasema ya kwamba na ninyi wazazi mfanye nini kwa watoto? Lakini hilo neno hawalitumii sana, wanatumia tu waheshimu wazazi, eti wasikilize. Ndugu yangu, utamsikiliza mchawi? Mchawi sio rafiki yangu, haijalishi mama yangu, haijalishi ni kaka yangu, ni baba yangu, kiwa ni mchawi sina ndugu naye. Hata Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai alisema ya kwamba mama yangu, wazazi wangu, ndugu zangu ni wale tunaochangia neno la Baba aliye juu mbinguni. Na mimi nasema wazazi wangu na ndugu zangu ni watu wanaochangia neno la Mungu aliye juu mbinguni. Sasa wewe ulioteseka, wewe ni mgonjwa mahali ulipo, unafanya biashara yako haviendi nini? Mungu aliniambia kwamba wanaoteseka wote ni matajiri. Wanaoteseka wote ni matajiri, kwa sababu wanateswa na ulimwengu wa giza. Kwa sababu ukiteseka ujue wewe umebarikiwa. Wewe unayoteseka mahali ulipo ujue umebarikiwa, umewazidi wale wanaokutesa. Sasa wale ili wateseke ni pale wanakuona unapumua, wale wanakuona unamshuhudia Mungu, wale wanakuona unamsifu Mungu, wale wanakuona unazidi kukemea, kuwaunguza. Kwa sababu unaposema Mungu uliye juu mbinguni, shusha moto wa kuunguza maadui zangu, wanaungua. Mungu alionyesha vitu vingi. Ndio maana kukemea useme ya kwamba nguvu zinazotoka juu duniani na kuzimuni, kwa sababu ma alien yako kule juu. Kuna nguvu za giza zinatoka huko juu duniani, kuzimuni. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu aliye hai, wewe ulioteseka, wewe ni mgonjwa mahali ulipo, sema oh, nimewashinda wale, kwa sababu hadi leo napumua, nina pumzi za kupumua. Maadui ndio wanaungua. Ndugu zangu, huu ndio ushauri nilikuwa nao siku ya leo.